Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando kwa kushirikiana na Taasisi ya Mifupa ya MOI imeanza kufanya upasuaji kwa watoto wenye vichwa vikubwa na vichwa maji bila malipo kuanzia Disemba 15 hadi Disemba 26 mwaka huu. Akizungumza katika chumba cha upasuaji kilichoko katika hospitali hiyo, Mkurugenzi Mkuu wa Hospitali ya Bugando, Dr. Fabian Massaga, amesema kwa mara ya kwanza hospitali hiyo inafanya upasuaji wa kuondoa maji kichwani kwa kutumia matundu, tofauti na awali walipokuwa wakitumia mipira kufanya upasuaji huo.
Matatizo ambayo tunashughulika nao siku hii ya leo ni matatizo ambayo wananchi wengi wanafahamu. Watoto ambao wanakuwa na vichwa vikubwa, tunaita vichwa maji. Labda tu niseme katika historia, kwa kweli matibabu ya matatizo haya ni magumu kidogo. Mwanzoni au huwa tunatumia upasuaji ambao tunaweka mpira wa kupitisha hayo maji, tunaita VP shunt. Huo ndio upasuaji ambao tulikuwa tunafanya toka siku za zamani, una historia ndefu. Nini ambao tunafanya sasa hivi hapa leo ni upasuaji wa kitaalamu zaidi, sio wa VP shunt. Huu utaalamu tunatumia hiyo mashine ambayo nimesema ni neuroendoscope kutengeneza tundu ndani ya ubongo ili haya maji ambayo kimsingi yameziba yalikuwa hayapiti na kusababisha kichwa kiwe kikubwa kwa mtoto yaweze kupita katika hali yake ya kawaida, kwa sababu haya maji ndani ya ubongo ndio yanakipa chakula ubongo na ndio kinasababisha ubongo uweze kufanya kazi vizuri. Wamepanga kufanyia upasuaji watoto sio chini ya 20. Mpaka sasa hivi upasuaji unaendelea, lakini wameshafanya upasuaji kwa watoto 12. Kwa hiyo tu nitoe rai kwa wananchi na Watanzania wote kanda ya Ziwa, hospitali yenu ya kanda ya rufaa ya Bugando inazidi kuboresha huduma zake. Eneo hili la upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, sasa hivi tuna mashine mpya ya kisasa na upasuaji huu unaofanyika ni wa kipekee, na tutaendelea kutoa hizi huduma kwa wananchi.
Daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa na mfumo wa fahamu kutoka hospitali ya MOI, Hamisi Shabani, amesema MOI imekuwa ikifanya upasuaji wa kuondoa maji kichwani kwa watoto 800 kwa mwaka, huku 400 kati yao wakitoka mikoa ya kanda ya Ziwa.
Si pale tunafanyaga upasuaji wa watoto kwa mwaka tunafikisha watoto 800. Wanaotoka hii kanda, sisi huwa hii kanda ya Ziwa tunaichukuaga moja kwa moja kwamba ni central line, eh? Yaani ile reli ya kati. Reli ya kati wanachukua asilimia 50 ya watoto tunaowafanyia upasuaji. Kwa hiyo ni karibia watoto 400 wanakuja kule. Kwa hiyo ukichukua watoto 400 labda ukagawanya kidogo kidogo, wachache wametoka Morogoro, wachache wametoka Tabora. Kwa hiyo utakuta huku Shinyanga, Mwanza, Bukoba wanatoka wengi sana.
Naye mkazi wa Serengeti mkoani Mara, Rebecca Andrea, ameishukuru hospitali hiyo kwa kuanzisha huduma hiyo, kwani imerejesha tumaini la kuishi kwa mtoto wake.
Nilikuja Bugando kwa ajili mtoto wangu alikuwa na mgongo wazi na pia na kichwa kikubwa. Mgongo wazi ameshapata matibabu, imebaki kichwa kubwa ndo nimemleta hapa sasa hivi. Nasubiria kuingia theater. Serikali kwa kweli nashukuru, maana kama ingekuwa natoa hela mimi kwa mfano ya kuonana na daktari ya operation, kweli hata watoto tungekuwa tunawaficha, maana gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutusaidia.